Ndani yako kuna mwito wa Mungu. Zile changamoto ulizopitia, ile midomo uliyoisikia, yale maneno uliyopakwa, lakini bado umeshikilia Yesu. Ndani yako kuna huduma, ndani yako kuna mafuta, kuna mafuta yanatokota, kuna sauti hiyo, sauti hiyo. Sijui kwa nini kitu inajirudia, sijui kwa nini, sijui. Kuna sababu, kuna sababu. Mwanangu, usikate tamaa. Roho wa Mungu jana alianza kufanya kazi jana namna hii. Akaniambia kuna watu nimewaita na wanayopitia hawajui ni mwito wao. Wameinukiwa na maadui, wameinukiwa na mikosi. Lakini waambie Mungu amewakumbuka kama wana wa Israeli walivyokuwa wamewakumbuka. Bwana amekukumbuka, amekukumbuka. Oh, Resebabosaya. Mungu amekukumbuka. Hata ukiwaza ndani yako unasikia kuna roho inakwambia usikate tamaa. Wewe ni mhuduma, usinidanganye. Wewe una huduma ndani yako. Oh, ni mada bosaya. Ninaongea na mtu hapa. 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 Yote unayopitia, lakini kuna sauti ya Mungu inakunenea ndani yako, inakwambia mwanangu, wewe na huduma, ni vita unapitia, ni ushuhuda unaletwa, ni ushuhuda unaletwa, ni ushuhuda unaletwa. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Ni kitu gani unapitia? Mradi hii sauti unaisikia na inagusa kulingana na hiyo kitu unafikiria. Ni wewe naongea na wewe. Inakuja kwako. Mungu amekukumbuka. Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, hata uteseke siku ngapi, hata uchekwe siku ngapi, hata udharauliwe vipi, hata usemwe vipi, hata yaje majaribu ya aina gani, ukijaribu kutaka kuacha, Mungu anakukuta anakuregesha na unateseka, unajiuliza, unawaza hata kwa njia, lakini Mungu anakuambia usijali. Nimesema hii sauti inajirudia. Kuna mtu hapa anapendwa na Bwana, kuna mtu anapendwa na Mungu, kuna mtu anatafutwa na Mungu, kuna mtu ana ushuhuda, kuna vitu vinakuja, kuna mtu anaenda kubarikiwa, kuna mtu anaenda kufunguliwa, kuna mtu amekumbukwa, kuna mtu amekumbukwa. Aliye na imani apokee hii. Mwanangu, utasema ni wewe, utasema ni wewe. Haijalishi ni uchungu gani umepitia, haijalishi ni kilio gani umepitia, haijalishi umeumizwa roho vipi, mpaka watu wakakuacha, watu wakakusema, watu wakakudharau kwa sababu walipata faida kwako. Ni sawa tu, lakini Mungu wako, lakini huyu Yesu, lakini huyu Baba, lakini huyu Mungu anayeongea na wewe hata usiku wa manane anaongea na wewe wako, anayekutia moyo hata ukiwa peke yako, anayekutia moyo hata ukiwa umelala pale nyumbani. Saa zingine kuna roho inakukujia, unajitia moyo mwenyewe, haujitii moyo mwenyewe, ni Mungu anakuongelesha mwanangu. Wanaongojea mabaya yako ni mengi, wanaongojea uanguke kabisa ni wengi, wanaongojea uchekwe ni wengi. Mungu anakutia moyo mwenyewe, Mungu anaongea na wewe mwenyewe. Lakini ukibaki peke yako unabaki na mawazo pale, alafu unasikia sauti ya Mungu inakuja na kunengenezea. Saa zingine unasikia uwepo mwingine mpaka unasikia mwili wako unajaa nguvu, unaanza kuongea peke yako pale nyumbani. Sio kitu rahisi. Kuna kitu ndani yako hujawahi jua, hujawahi jua, na Mungu leo ameamua kukukumbuka. Lakini kuna roho inakuja inakunenea. Ukitaka kuacha kuomba, ukitaka kuacha kanisa, Kuna roho nyingine inasema Mungu ni mkubwa kuliko hiyo. Hiyo ni Mungu anakuongelesha.
Yesu.
Usiwache.
Yesu.
Usiwache maana unaokolewa. Usiwache maana unaitwa. Usiwache maana unapendwa. Sio rahisi kujipata katika nyumba ya Bwana.
Yesu. Yesu.
Wacha Mungu akutie nguvu. Wacha Mungu akutie. Wacha Bwana akajibu maombi yako. Wacha Mungu aliyekukumbuka akakumbuke kilio chako. Wacha Mungu aliyekukumbuka akakumbuke mawazo yako. Waliongoja uaibike zaidi ya hapo, hautaendelea kurudi nyuma zaidi ya hapo. Ikiwa Mungu ameanza kukukumbuka namna hii, inamaanisha kurudi nyuma kumefika break, unasonga mbele. Maandiko inasema ukijiona umefika mwisho, Mungu ndo anachukulia, na ndio hapo Mungu anachukulia. Uliwaza baba ukaona ya kwamba haiwezekani tena, imeshindikana, lakini Mungu amekukumbuka. Nanenewa tu hivyo, nanenewa hivyo, na Mungu hanidanganyi hata kidogo, hajawahi nidanganya Yesu. Kuna mtu anajiuliza haya maswali, ni wewe, usinidanganye, ni wewe, ni wewe. Kuna mtu hapa amekuwa akililia mtoto wake, watakaa hivi mpaka lini? Hivi Bwana utanibadilishia mtoto wangu? Si mimi ninaongea. Kuna wengine hata ni vijana, kuna wengine hata ni wazee, kuna wengine hata ni wamama, kuna wengine hata wako kwa ndoa, lakini kuna hali hiyo, kuna hali hiyo ukifikiria, kuna hali hiyo. Acha Mungu akusaidie mwanangu. Acha Mungu akuokoe. Sio siku zote utabaki hivi. Ukiona Mungu ameongelea hili jambo, ukiona huyu Mungu anarejelea hili jambo, jua kabisa wakati wako umefika, wakati wako umefika. Maana alipoanza kuwakumbuka wana wa Israeli, alileta kila muujiza wa kila aina, na ile ilikuwa ni sauti ya Mungu. Ilipofika wakati wazaliwa wa kwanza walipokufa, wakafunguliwa kwenda. Lakini katika ile safari kulikuwa na vita, lakini Mungu alikuwa amewaambia lazima hawa watu wangu wafike katika nchi yangu. Lazima utafika kwa hiyo safari yako. Lazima utafika kile Mungu alichokipanga ufike. Pale ambapo ulikuwa unapalilia ufanikiwe ili uwe na amani, uabudu Mungu wako na amani. Hilo jambo lazima likatendeke. Hilo jambo lazima likatendeke. I'm telling you. Lazima utakumbukwa hata kama walikuwa wamekukusahau watoto wako. Mimi sijui ni tatizo gani ambalo unapitia zaidi, lakini huyu Mungu anayeninenea kwa alijua. Kijana, Mungu anajua. Baba, Mungu anajua. Mama, Mungu anajua.
Ni wewe Baba.
Na ameona.
Yatima Yesu.
Ameona. Yesu amekuona. Mwachie moyo wako.
Niite Baba, nitaitika.
Kumbukwa, kumbukwa, kumbukwa mahali ulipo, kumbukwa mahali ulipo, kumbukwa mahali ulipo. Baba, kumbuke Yesu, kumbuke wewe, kumbuke, kumbuke Baba, kumbuke wewe, kumbuke Yahweh, kumbuke Bwana Uje na ninenea. Wewe unanenewa, kuna sauti inanena. Mwanangu, nimekwambia Mungu ukiona narudia kitu kuna sababu. Kuna sababu. Na Mungu hakosei. Kuna mtu ametaka Mungu amkumbuke kwa shida aliyonayo. Hata mimi nilikuwa kwa shida mwanangu, tena mbaya sana. Wa kwanza ameenda kukatwa kichwa, mimi nimeingia pale, nafaa nikatwe kichwa. Mungu anazuia nisikatwe kichwa. Hata wewe kuna mambo yamezuiwa yasikupate. Ulirogwa tangu kitambo, umefafutwa kila kitu tangu kitambo, ulitamaniwa ufe tangu kitambo, lakini Mungu akazuia. Na kama alizuia, kuna ushuhuda mbele yako, kuna muujiza mbele yako. Ninasema hata wale waliokuroga watashangaa vile utaendelea, watashangaa vile utatoboa, watashangaa vile utaenda mbali. Umechekwa, umesemwa, umedharauliwa, umefika mahali hata kazi unazozifanya ni kama unaona hazina sifa nzuri. Yuko Masia,
Ni wewe tegemeo Baba.
yuko asiyetazama na macho ya kawaida.
Ni wewe Wewe ndio njia Baba. Wewe ndio jambo Baba. Yesu. Yesu.
Imeokolewa katika mauti.
Baba. Una jambo Baba. Una jambo Masia. Yesu.
Kuna mtu anaenda kuokolewa. Haijalishi ni mitego gani umetegewa, haijalishi ni kilio gani umekuwa nacho, haijalishi ni uchungu gani umekuwa nao, haijalishi ni shida gani umekuwa nayo, lakini huyu Mungu leo aliyenikumbuka gerezani, aliyekumbuka wana wa Israeli, ndiye atakayekukumbuka leo, ndiye atakayekusaidia leo, ndiye atakayekuokoa leo, ndiye atakayekuponya leo.
Yesu. Yesu.
Sikuwahi jua nitatoka niwe hai tena, lakini kweli mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu.
Haufananishi Masia. Haulinganishi Masia.
Mtu asikwambie unalalamika na Mungu wako.
Siwezi Baba kueleza. Ni wewe Masia.
Si kwamba unalalamika, bali unamuhusisha Mungu shida yako.
Yesu.
Unataka uliambiwa ukiwalalamikia utalaaniwa.
Yesu.
Unataka useme na nani?
Yesu. Nina haja nawe Baba.
Waliokuzunguka hawana imani kama yako, hawaoni yale unapitia.
Ni wewe Masia. Ni wewe Masia Baba.
Umekuwa mtu wa kulaumiwa, umekuwa mtu wa kudharauliwa.
Uende kule mashuleni Baba. Uende kule Baba. Nakuita Baba.
Wewe Baba,
Uende Baba.
kumbuke Yesu,
Kumbuka Masia.
kumbuke mimi, kumbuke ewe Baba,
Kumbuka Masia. Wewe ni wa amani. Wewe ni Mungu Baba.
kumbuke Yesu,
Yesu. Yesu.
kumbuke Yahweh, kumbuke, kumbuke Baba, kumbuke Yahweh, kumbuke
Yesu.
kumbuke.
Yesu.
Hakuna mwanadamu anayetaka shida. Hata wewe shida ulio nayo watu wanakulaumu bure. Haukuiomba uipate hiyo, haukutaka ukae hivyo,
Ah.
ni hali imekupata
Baba.
ili uone ushindi wa Mungu,
Baba. Ninapotembea Jehova.
ili uone na muujiza Mungu.
Ninapotembea.
Hautasumuliwa, utawasumulia vile ulivyokuwa.
Ah. Yesu.
Wana wa Israeli ilibidi sasa maandiko yaseme vile walivyokuwa.
Yesu.
Nimesema ukiwa mtu wa maana kwa Mungu, kuna situation lazima upitie. Kuna kitu lazima upitie. Na hiyo kitu inakuja kuwasaidia wewe.
Unaweza Unaweza Baba. Una jambo.
Lazima uone ushindi mbele yako.
Jambo Masia. Una jambo Masia.
Lazima watu wakukataa.
Jambo Masia.
Lazima watu wakuinukie.
Ndio Masia.
Lazima watu wabadilishe
Hayo majeraha Baba.
ajenda.
Hayo mawimbi Baba. Huo upepo Baba.
Mordekai alibadilishiwa ajenda.
Ni wewe. Ni wewe Masia. Masia.
Wakina Mesha wakabadilishiwa ajenda, ila walimuona Mungu. Haijalishi mchawi alitaka uishi maisha ya kuteseka, haijalishi maadui walitaka waishi maisha ya kuteseka, lakini yuko Mungu anayekutia moyo hata ukiwa peke yako, anakuzungumzia. Mahali na mchungaji, kuna sauti nyingine. Hiyo ni nature na yako kwa kila aliyeitwa na Mungu. Ikiwa kuna mpendwa wa Mungu hapa, hata kama kuna hali anapitia, hata kama kuna kitu kibaya anafanya, anasikia ukaone maajabu. Nataka leo ukaone mabadiliko. Mungu akikukumbuka, akumbuke maisha yako, akumbuke kila kitu chako katika jina la Yesu. Asante Yesu. Kuja. Hakuna lisilowezekana Mungu. Mwamini Mungu. Haijalishi ni nini Baba, hakuna lisilowezekana kwako. Ulilolipanga wewe mwanadamu hawezi kutambua. Ulichoachilia wewe Bwana lazima kitaonekana. Haijalishi ni kilio gani, haijalishi ni majaribu gani, lakini kila majaribu Baba yana ushuhuda wake. Basi ninaachilia Roho wako Baba akapenye ndani yake Baba, ukaweze kujidhihirisha kama ulivyojidhihirisha kwa wafalme wako. Rebaboseke terebabonai Yesu iliba bozaya nimo katika jina Yesu.
Mwokozi. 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 Masia.
Macho ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
Unaweza Baba.
Anapokutazama Mungu sio vile wanadamu wanavyokutazama. Hata Daudi alitazama tofauti na babake na ndugu zake. Bwana ridika zaya nama ribabuzika tarabozaya nimo watoto wako riabozita nai Baba, watoto wako rialika dabozaya nimo, wacha wakaachilie nguvu zako na neema yako, mafuta yako yakajae Baba, yakafurike Baba, yakafurike ndani yake. Rekabazatayara rabazatekeposa rakanimo bozea. Yesu unawatia nguvu rebos. Roho wa Bwana akanene pasipo mipaka, maana hakuna mahali Baba uliwekewa mipaka. Oh Jesus. Naachilia mafuta ya upako ndani yako. Naachilia mafuta ya hiyo huduma ambayo unaisikia ndani yako. Rika baba baba baba. Nasikia kabosanga. Naachilia huyo upako wa mafuta. Naachilia huyo Roho wa Bwana ambaye anakunenea kila wakati na bado hujagundua. Naachilia hiyo roho. Naachilia sasa. Usijizuie, usijizuie. Naona kuna watu wanajizuia. Wacha Bwana afanye kazi yake. Wacha Mungu afanye kazi yake. Ninaachilia, usijizuie, usijizuie. Acha kujizuia, acha kujizuia. Wewe ni mhuduma, acha kujizuia. Wewe una mafuta. Rakababa, wacha achomoke, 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 wacha achomoke. Yakipatikana na mafuta Mafuta ya Mungu yakipatikana na moto lazima yachemuke. Naweka moto ndani yako, naweka moto ndani yako, naweka moto ndani yako, naweka moto ndani yako. Kilichowekwa ndani yako lazima kitachemuka, kama kilifishwa na maroho, kama kilifishwa na wachawi, lakini kwa nguvu za Bwana zinachemuka sasa. Rakatakataka, rabosanda, ragimo, rakala, rasas. Kuna watu hapa ni wapakwa mafuta wa Bwana. Huduma zao zimezama kwa sababu ya masumbuko wanayopitia. Huduma zao zimezama kwa sababu ya shida walizo nazo. Huduma zao zimezama kwa sababu ya kilio walio nayo. Lakini leo rika mambo, lakini leo rede Mosaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nasema kila chemichemi za huduma lazima zikachipuke. Banda bozanda, haijalishi ni kitu gani. Ninanena na yule mtu ambaye akipitia changamoto kuna sauti. Leo tunakizibua, hata kama waganga walijaribu kukizika, hata kama wachawi walijaribu, kama kuna mtu alizuia anga yako, mtu aliyezuia anga yako, mtu aliyezuia leo hana nafasi, leo hana nafasi, leo hana nafasi, leo hana nafasi. Huduma ikachiliwa. Rakababa, resakaraba, rakataka, yes, barasaka, ramamamamamamama. Watu wanafungua resaka, mafuta yanatokota, rabasa, rakakaraba, maombi yanashuka, roho anashuka, rakataka, ramamama, rasaka, ra, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, kila huduma iliyolala leo inachipuka, leo visa rapapa, huduma iliyolala leo inachipuka, leo inachipuka, leo inachipuka, leo inachipuka kwa jina la Yesu. Maombi yaliyolala leo yanachipuka, leo yanachipuka, roho aliyolala nachukua kanisa lote, nachukua, nachukua kila roho aliyolala, nachukua, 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 sitaachilia Roho wa Bwana aliyelala, sitaachilia huduma zilalelale, nachukua rapapa, rapapa, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anachipuka, anachipuka kwa jina la Yesu. Kila huduma, Roho wa Bwana anachipuka, Roho wa Bwana anachipuka, watu Baba wanapokea vipawa, vipawa, vipawa vyao, vipawa vyao, vipawa mama, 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 rakata, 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 vipawa mama, vipawa mama, vipawa mama, huduma zao zinainuliwa na watu zinachipuka, zinachipuka, fire ya maombi, fire ya maombi, moto ya maombi, moto ya maombi, kanisa, moto ya maombi, kanisa, moto ya maombi, kanisa, moto ya maombi, rapapa, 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 kanisa, moto ya maombi, rapapa, rapapa, huduma zinachipuka, maombi yako yanarejeshwa, laini zako na moyo zinarudi, vipawa zinarudi, vipawa zinarudi, laini zako pokea, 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 mama, pokea, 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 unafurahisha pokea. Moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa Baba, wanapokea nguvu. Kila aliye nabii anarejeshewa unabii wake, laini zake, nguvu za Bwana zimeshuka, zimeshuka. Roho wa Bwana anafanya kusaka, Roho wa Baba anakutia nguvu kwa huduma ya huduma, rapa, rapa, rakata, rabasa, kaya, ramama, rakata, rise, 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 rakata, kila vita, rabasa, rema, rakayaba, yasakaya, Mungu wangu, unafungua, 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 reseka, rema, raka,
Akumbuke maisha yake. Yes.
Baba, unakumbuka watu wako walioteswa kwa siku nyingi kama vile wana wa Israeli, lakini ukawaambia hawa ni watu wanaofaa waniabudu, lakini shida zingine zikitupata Baba, tunakosa mpaka nguvu za maombi. Unalalisha huduma yako, unalalisha maombi yako,
Lakini lao kila moto afungue, lakini lao rakakakaka, kila moto afungue laini zake rakakaka, raba sasa ramia was rakataka Mungu, maroho yanayopiga watu wako leo hayana nafasi, tunayakemea na kuyaondoa. Was rakakaka rabosa rimo rimoso remo rakaka remema reseka rekebo risana Jesus unaachia neema na kipawa rekebo, mafuta yako hayatakauka kwa jina la Yesu. Rabo sawa, vita vinavyoinuka leo Baba, rakata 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 rabasa ribo, achilia Baba, rakatia rakateba ra hawana nafasi wanaotaka kuharibu Baba maisha yake, hawana nafasi. Rabo soko rakata Baba, makutano Baba, mafuta maisha yake, kila mawazo aliyonayo badilisha rebo ras
Leke babosa.
moto wa maombi, moto Baba, moto usioshindwa, ekutaya, moto usioshindwa, rakataba, moto usioshindwa ukawe ndani yake. Yes, Baba, Roho wa Bwana, yes, Baba, Roho wa Bwana lazima lifanikiwe. Ribobosaya ra Yesu kaya kila mmoja rabasaya kila moto ribobo kila moto Yesu kila moto isaka